Tuko katika maonyesho haya ya Nane Nane, tumewaletea bidhaa mbalimbali. Katika idara yetu tuna vitengo viwili. Tuna kitengo kimoja ambacho kinahusika na masuala ya ngozi na ushonaji, lakini pia tuna kitengo ambacho kinahusika na masuala ya lishe. Sasa katika kitengo cha ushonaji ambao tumesema stadi za mlaji, tumeleta bidhaa mbalimbali ambazo bidhaa hizi zimetengenezwa na wanafunzi wetu kwa kufuata kanuni na vipimo vinavyohitajika. Tumeleta bidhaa ambazo ni batiki. Batiki zilizoletwa hapa zenyewe ni kwa ajili zimetengenezwa kwa kufuata viwango vya dyestuffs na zile chemicals kwa usahihi. Hivyo batiki zetu hazipauki, lakini pia hazichakai haraka, kwa sababu ukipunguza na zile dyestuffs usipoziweka kwa usahihi, zikiwa chache rangi itapauka kwa haraka, lakini ukiziweka nyingi zaidi inachakaza kile kitambaa kwa haraka. Hata usipoivaa ukiweka kabatini yenyewe tu inaharibika. Lakini tuna bidhaa ambazo ni handicrafts ambazo zimetengenezwa kwa mikono. Tumetumia nyuzi za aina mbalimbali, na bidhaa hizi nafikiri zinawasilisha utamaduni wetu wa asili. Lakini pia tumekuja na mikanda ya ngozi, ni ngozi pure wala sio ya kuigiza kama watu wengine huwa wanasema mtaani ni ngozi, lakini sio ngozi, ni ngozi halisi na tumeipima. Lakini pia tuna bidhaa, tuna sandals ambazo pia zimetengenezwa kwa ngozi. Tunazo bidhaa za nguo ambazo zimetengenezwa na wanafunzi wetu wakiwa wanabuni vazi la taifa. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kubuni vazi. Ukitembelea bandani kwetu utaweza kuziona ni nguo za aina gani ambazo wamezitengeneza, lakini zipo bidhaa ambazo wametengeneza kama intercultural, kuchanganya makabila mbalimbali. Kwa mfano tuna nguo ambayo imechanganywa Japan na Tanzania. Kwa hiyo ukija kwenye banda letu utaweza kuziona ni ziko kwa namna gani na kwa ubora wa namna gani. Lakini tuna bidhaa nyingine ambayo yenyewe inafaa kukaa kwenye garden. Tunaita, tumesema ni recycling, kwa maana ya kwamba umetumia kitu umekimaliza, haukihitaji tena. Badala ya kukitupa basi unaweza ukakibadilisha matumizi. Kwa hiyo tuna bidhaa ya mapipa ambayo yametengenezwa, yanafaa sana kukaa garden, lakini pia unaweza kwa wale wenye bar au wenye restaurants unaweza ukayatumia haya kama meza na yanapatikana kwa bei nafuu. Kwa upande wa stadi za mlaji, hizo ni bidhaa chache ambazo tumekuja nazo, ziko nyingi zaidi. Tungependa kuwakaribisha mfike bandani kwetu mje kuweze kuziona. Kwa upande wa sayansi ya lishe na mlaji, bidhaa yetu kuu ni elimu. Katika maonyesho haya tunatoa elimu ya ulaji ulio sahihi ambao hautapelekea katika magonjwa. Kwa hiyo tunatumia mwongozo wa kitaifa katika kutoa mafunzo hayo. Tuna makundi karibu 6 ya vyakula yako pale. Ukija bandani kwetu utaweza kuelimishwa makundi hayo, lakini kiasi gani ambacho unahitajika kukipata au kukila kwa siku utapata elimu hiyo. Lakini pamoja na chakula, kitu kingine ambacho tunakihimiza ni ufanyaji wa mazoezi. Tunazo bana zetu zimeandikwa Zoezika. Hii Zoezika tunahamasisha watu wafanye mazoezi kutunza afya zao na kuimarisha miili yao na kupunguza magonjwa. Pia idara hiyo ina bidhaa za lishe. Kuna unga wa uji ambao umetengenezwa kwa kuzingatia mahitaji ya mhusika kama ni mtoto, na pia umezingatia makundi ya vyakula. Kwa hiyo tuna unga ambao ni instant porridge, umetengenezwa kwa mbaazi na viazi lishe, lakini na mahindi. Unahitaji tu kuwa na maji ya moto au kuwa na maziwa, unakoroga, unampa mtoto wako au wewe mwenyewe unakunywa. Lakini pia ipo bidhaa ya biscuits. Tunajua kwamba kuna biscuits nyingi zinauzwa huko mtaani zilizotengenezwa kwa ngano, lakini sasa hizi tunahamasisha lishe bora. Watoto wengi inaonekana wana upungufu wa madini chuma mwilini, lakini pia wana upungufu wa vitamini A. Kwa biskuti hiyo imetengenezwa kwa kuiongezea thamani kwa kuongeza viazi lishe na mbaazi. Mbaazi zina protini kwa wingi, mbaazi zina madini chuma, mbaazi zina madini ya zinki na vitamini nyingine, lakini pia viazi lishe vina vitamini A kwa wingi. Kwa hiyo biskuti hizo zimetengenezwa kwa kutumia mbaazi na viazi lishe pamoja na unga wa ngano. Kwa hiyo tunasema mtoto akila at least biskuti ambayo ni gramu 100 anapata 50% Ya mahitaji yake ya siku ya vitamin A na madini chuma pamoja na zinki. Lakini pia tupo na bidhaa ambazo zimetengenezwa na mwanafunzi wetu ambaye pia ameanzisha kampuni yake binafsi, zinaitwa Sanvita. Ana unga za aina mbalimbali, unga za lishe, lakini pia ana biscuits ambazo zimetengenezwa kwa viazi lishe, lakini zimetengenezwa pia na mbegu za maboga na mazao mengine. Lishe bora ina faida nyingi sana mwilini. Kwanza inakufanya uwe na afya, uweze kufikiri, uweze kufanya kazi. Sasa usipokuwa na lishe bora, usipopata virutubisho vinavyohitajika, ina maana utakosa nguvu, utakosa uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo pia hata uzalishaji wako utakuwa mdogo. Lakini usipopata lishe iliyokuwa sahihi, inaweza ikakufikishia katika magonjwa mbalimbali. Tunaona siku hizi rate za magonjwa ya moyo, pressure na mengine zinaongezeka. Hii ni kutokana na ulaji ambao usio sahihi, na ndio maana nchi yetu iliamua kuja na mwongozo wa ulaji sahihi. Sasa wito kwa wananchi ni kwamba tumekuwa wataalamu wengi mtaani, kila mtu anazungumzia lishe. Kwa hiyo sisi tunatoa lishe ambayo ni sahihi. Tuwaite waje katika banda letu, mjifunze, muweze kuelewa ni kwa namna gani mtu anatakiwa kula ili aweze kupata mahitaji yake.